The Genius Kandugule almaarufu kama Ginimbi, jina ambalo lilimpatia umaarufu mkubwa sana kutoka kwenye mitandao ya kijamii. Ni mzaliwa na mkazi wa Zimbabwe ambaye ni tajiri mkubwa sana aliyokuwa amefahamika zaidi kutokana na vitu mbalimbali alivyokuwa akivifanya, mahususi zaidi zikiwa vinahusisha na suala zima la mkwanja. Genius Kandugule ambaye ni Ginimbi alifariki siku ya tarehe 8 mwezi wa 11 mwaka 2020, na kifo cha tajiri huyo kuzua maswali mengi sana na vitisho vingi sana kutokana na utajiri ambao aliwahi kuumiliki alipokuwa hai mpaka pale ambako ilipelekea kifo chake. Habari nyingi sana ziliendelea kutambaa zikizungumzia maisha yake halisi zaidi ambayo wengi walizungumzia kwamba huenda ndio sababu ambayo kilipelekea kifo chake cha ajali ya moto ya gari ambayo ilitokea mnamo tarehe 8 mwezi wa 11 mwaka 2020. Kifupi tu, The Genius Kandugule ama Ginimbi ambaye alikuwa ni maarufu zaidi. Yeye ni mzaliwa wa Zimbabwe ambaye alizaliwa kijijini huko maeneo ya Zimbabwe, na umaarufu wake alikuja kupata ukubwani zaidi akiwa ameanza kama mfanyabiashara mdogo zaidi kwenye miaka 17, ambapo umaarufu wake mkubwa zaidi ulipatikana kwa uwezo wake ambao aliweza kufanya kutengeneza pesa kwa kiwango kikubwa zaidi ndani tu ya muda mfupi kutokana na ujuzi ambao aliupata kutokana na sehemu ambayo alianzia kazi akiwa na miaka 17. Ginimbi alikuwa ni mtu ambaye alifahamika zaidi kutokana na pati zake mbalimbali ambazo alikuwa akizifanya. Ni miongoni mwa watu wenye pesa ambao walikuwa wakijua kula bata vilivyo. Alikuwa ni mtu ambaye anapenda sana kuwa na white parties ambazo amezifanya, na mara nyingi waga alikuwa anapenda kusherehekea birthday zake zile ambazo zinakuaga za pesa nyingi sana. Na hii ilipelekea hata kauli mbalimbali kuendelea kusambaa kwamba hata huenda siku ya kifo chake, siku ambayo ilipelekea kuzikwa kwake, huenda watu wengi basi ilibidi wavae mavazi ambayo Ginimbi alikuwa akipendelea kuyavaa zaidi. Nazungumzia mavazi meupe ambayo mara nyingi waga alikuwa akifanyia sherehe na mapelekea mpaka watu wengi zaidi kumfahamu kutokana na sherehe mbalimbali ambazo yeye alikuwa akizifanya alipokuwa hai. Tajiri huyu kutoka Zimbabwe, ambako utajiri wake vile vile ulihamasika kutokana na vitu mbalimbali ambavyo alikuwa akivimiliki. Hapa nazungumzia aina ya magari makubwa zaidi yenye pesa ndefu ambayo alikuwa akiyamiliki. Moja wapo ni Rolls Royce, lakini vile vile Lamborghini, Ferrari, Range Rover na magari mengi zaidi ambayo yeye alikuwa akiyamiliki. Ukiachana na magari, vile vile Ginimbi alikuwa akimiliki mahoteli makubwa zaidi na kumiliki nyumba ambazo zilikuwa ni za kifahari, vitu ambavyo mara nyingi sana huwaga vinatumika kupima utajiri wa mtu na kulinganisha jinsi gani mtu huyu ambavyo amekuwa akimiliki mali ndefu zaidi. Na Ginimbi akiwa ni miongoni mwa watu ambao yeye alikuwa akimiliki vitu vingi sana kutokea nchini Zimbabwe. Ginimbi alikuwa akiishi Zimbabwe, lakini vile alikuwa akifanya vile vile makazi yake na vitu mbalimbali kupitia nchini South Africa, na umaarufu wake vile vile ulikuwa ni mkubwa zaidi kupitia South Africa kutokana alikuwa ni mtu ambaye vile alipenda sana kutumia muda mrefu na marafiki zake na biashara zake mbalimbali ambazo alikuwa akizifanya kupitia nchi hiyo ya South Africa. Wengi wanamtaja Ginimbi ama kumhusisha Ginimbi na ishu za kichawi, ushirikina na kifrimason, ni kutokana na pesa zake ambazo alikuwa akizimiliki, aina ya kifo chake, lakini vile hata maneno ambayo amekuwa yakiendelea kuzunguka zaidi hata baada ya kifo chake. Tukizungumzia Ginimbi, maisha yake na familia yake, ni mtoto ambaye amezaliwa kwenye familia ya watoto wanne. Mamake mzazi Ginimbi ambayo alikuwa anafahamika kama Juliana Mubaiwa, ambaye yeye vile alifariki mnamo mwaka 2020 mwezi Januari, huku kaka yake vile ambaye alifariki mapema kabisa mwaka 2019. Mawazo mengi sana ya watu ni kuzungumzia kwamba huenda Ginimbi alikuwa akitumika kuua ndugu zake, na hii ni kutokana na list ya ndugu zake ama familia yake kufa kwa haraka zaidi na ndugu zake hao kufa kwa muda mfupi tu wa kupishana. Yani kizungumzia kaka yake ambaye alikufa mnamo mapema mwaka 2019, baada ya muda mfupi tu ndiko ambako kilikuja kutokea kifo cha mamake mzazi ambaye yeye alikufa kwa kansa mwaka 2020, na hata kifo chake ambacho maneno mengi zaidi yalizungumziwa kwamba Ginimbi alitabiri kifo chake. Hii ni baada yeye kujinunulia jeneza lenye taslim pesa nyingi sana, na hii watu wengi sana waliamini huenda Ginimbi kabla ya kifo chake alifahamu zaidi kwamba huenda kuna kitu ambacho alikifanya mama sharti ambaye yeye aliyafanya ambaye alikosea zaidi, na hii kupelekea kununua jeneza lake wiki Kabla ya kifo chake ambacho kilitokea tarehe 8 mwezi wa 11 mwaka 2020. Ginimbi hakuwahi kuwa kwenye ndoa, lakini moja sifa kubwa sana ya Ginimbi ambayo ilimhusisha na hivyo vile kuchangia kuwa ni moja ya sifa ambayo wengi zaidi walimuita Ginimbi kama Freemason, na bado kuamini kwamba huenda Ginimbi alikuwa akijihusisha na Freemason kuto kuingia kabisa kwenye ndoa. Amefariki akiwa na miaka 36 huku akiwa hana mtoto hata mmoja, na mara nyingi Ginimbi alikuwa akisifika zaidi kutoka na wake za watu, wanawake ambao wako kwenye ndoa zao, na hili ni jambo ambalo Ginimbi mwenyewe hakuwahi kuonekana kulikataa, bali mara nyingi Ginimbi alionekana kukubaliana na swala kwamba ni kweli alikuwa akijihusisha kwenye mahusiano na wake wa watu. Ni pale ambako mara moja tu Ginimbi aliwahi kujihusisha kwenye mahusiano na mwanamke maarufu zaidi ambaye yeye vile alimzidi miaka 11 marehemu Ginimbi, ambao hawa ndio ambao waliweza kuishi kwenye mahusiano kwa takriban miaka mingi sana, na huyu alikuwa ni mchumba wake tu ambaye anafahamika kama Zodwa Mkandala, ambaye vile wengi hufahamu kama ni mmoja wa mrafiki mkubwa sana wa mwanamama Zari the Boss Lady ambaye yeye anaishi nchini South Africa. Ginimbi aliingia kwenye mahusiano ya kimapenzi na Zola Mkandila kwa takriban miaka mingi sana na baadaye kuja kuachana mnamo mwaka 2018. Mahusiano hayo yalikuwa kuanzia 2014 na mwisho siku Ginimbi mwenyewe ndio mtu ambaye alikuja kuweka wazi kwamba mnamo mwaka 2018 ndipo ambako mahusiano yao yalikuja kuzima, na baada hapo ndiko ambako Ginimbi alikuwa na mahusiano mengine mengi sana na wanawake wengi, akiwa anahusishwa kuwa ni mtu ambaye alikuwa anapenda kuwa kwenye mahusiano na wanawake wengi sana sana sana, na hii kuonekana huenda hata ilikuwa ni sababu ya Ginimbi kuto kuingia kabisa kwenye swala zima la ndoa. Marehemu Ginimbi ambaye anahisiwa sana kuwa ni kama Freemason hajaacha mtoto, bali alishawahi kuwa kwenye mahusiano na mwanamke anayefahamika kama Doreen Mutukwa, ambaye mwisho siku aliishi na mwanamke huyu na kuwa naye kwenye mahusiano na alilea mtoto kwa miaka 11, ambaye baadaye alikuja kufahamu mtoto huyu ambaye alikuwa akimlea zaidi ilikuwa sio mtoto wake. Kwa hiyo tunaweza kusema marehemu Ginimbi hakuwahi kuwa na mtoto, bali alikuwa tu kwenye mahusiano na wanawake wengi sana. Na moja issue ambayo imeendelea kuzunguka sana kwenye vyombo mbalimbali vya habari ni kwamba Ginimbi alikuwa ni mtu mwenye pesa nyingi sana, alikuwa ni mtu mwenye uwezo mkubwa na umri wake tayari ulikuwa ukiruhusu yeye kuanzisha familia, lakini huenda hofu kubwa Ginimbi kuanzisha familia ni masharti ambayo alikuwa nayo yeye kupitia makundi mbalimbali ya Freemason ama ya kichawi, ambayo huenda alihofia zaidi yeye kuwa na familia inaweza kumsababishia siku moja kuto kuweza kukamilisha mambo ambayo atakuwa ameambiwa kupitia mambo hayo ya Freemason. So alikuwa ni mtu ambaye yuko kwenye mahusiano mengi, lakini hakuweza kupata mtoto hata moja, bali aliweza kulea tu mtoto kwa miaka 11 na baadaye kuja kugundua mtoto huyo ambaye yeye alimlea hakuwa mtoto wake halali. Utajiri wa Ginimbi ambao umezua mashaka makubwa sana, lakini hata baada ya kifo chake marafiki zake wengi sana wa karibu wameonekana kumtetea zaidi kwamba Ginimbi zile pesa ambazo alikuwa akizimiliki zilikuwa ni pesa za halali kabisa, kwamba alikuwa hajihusishi na mambo ambayo wengi zaidi wamekuwa wakiyatafsiri kama ni mambo ya kifreemason, lakini vile ni mambo ambayo anakuwa akihusisha mambo ya kichawi. Ginimbi yeye kama yeye alikuwa akijihusisha na karia ya biashara, mwanabiashara mkubwa zaidi ambaye alifanya kazi zake mbalimbali za kibiashara ambazo zaidi zilikuwa zikifahamika kuuzaji wa kampuni za gesi ambazo alikuwa akihusika nchi kama Botswana, South Africa pamoja na Zimbabwe. So huko ndiko ambako alikuwa ni maarufu zaidi kutokana na biashara yake, lakini kubwa zaidi ni vile vile alikuwa ni mtu ambaye alifungua night club yake ambayo ilifahamika kama Night Club Dream Nightlife Club, ambayo hii vile vile ilikuwa ni moja kubwa zaidi katika maeneo ya Harare, na hivyo vile ilikuwa ni moja sehemu ambayo alikuwa akitumia zaidi kula bata, kama vile ambavyo alielezeka kwamba Ginimbi alikuwa ni mtu wa kupenda sana kula bata na ni mtu ambaye alikuwa akipenda sana kutumia pesa zake hizo ambazo alikuwa akizimiliki. Licha ya Ginimbi kuwa ni mtu mmoja tajiri sana, tofauti na vile ambavyo matajiri wengine hufahamika ama huonekana kwenye list mbalimbali kama Forbes na zingine Kubwa zaidi ulimwenguni. Ginimbi hakuwahi kufahamika utajiri wake ulikuwa ni wa kiasi gani. Mara nyingi utajiri wa Ginimbi ulikuwa ukikisiwa zaidi kutokana na mali ambazo alikuwa akizimiliki. Hii ni kutokana na magari makubwa zaidi ambayo alikuwa akimiliki ikiwemo Lamborghini, Ferrari, Range Rover na mengi zaidi. Lakini utajiri wake huwezi ukaukuta sehemu yoyote. Wameweza kuelekeza kabisa kwamba Ginimbi alikuwa na utajiri wa pesa za kiasi kadhaa, na hii kuonekana huenda ilikuwa ni kitu ambacho Ginimbi mwenyewe aliamua kukiweka siri zaidi kutokana na huenda ulimwengu ungeshangazwa sana kutokana na kijana mdogo mwenye umri wa miaka 36 kupitia Afrika kuweza kumiliki pesa mingi sana ambazo hata watu ambao wamekuwa wa muda mrefu kwenye biashara walishindwa kabisa kuweza kumzimiliki pesa hizo. So siri kubwa zaidi ya mali ama vitu ambavyo Ginimbi alikuwa akivimiliki ama pesa ambazo Ginimbi alikuwa nazo huenda zilikuwa ni siri ambazo Ginimbi mwenyewe alikuwa nazo na mpaka kufa nazo ndizo ambazo yeye alikuwa akifahamu ni kiasi gani cha pesa ambacho yeye alikuwa nacho ama ni utajiri gani ambao yeye alikuwa akiumiliki pale ambako alipokuwa ulimwenguni. Kama nilivyoeleza awali, marehemu Ginimbi alikuwa akipenda sana kufanya zile sherehe kubwa zaidi, hizi zikifahamika kama wild parties, parties ambazo alikuwa akihusisha swala zima la kumwaga pesa nyingi sana. Party ambayo alishawahi kuifanya ilikuwa ni party mwaka 2010, party ambayo yeye aliita kama All White Party Birthday Bash ambayo ilifanyika maeneo ya Harare. Party hii ilitumika pesa nyingi sana ambazo Ginimbi mwenyewe ndo mhusika mkubwa zaidi ambayo alikuwa akitumia hizo pesa. Mwaka 2012 tena Ginimbi alifanya party nyingine tena, na hii ilikuwa ni party ambayo inahusisha birthday yake, na party hii ilifanyika maeneo ya Botswana ambayo vile ni nchi ambayo biashara zake za gesi zilikuwa zikiendelea kufanyika. 2013 mwaka mwingine tena Ginimbi alirusha party nyingine ya tatu ambayo hii party ilikuwa ni party ndefu zaidi ambayo ilichukua siku takribani 3, kwa pesa nyingi zaidi zilikuwa zikiendelea kutumika kati yake yeye pamoja na washikaji zake mbalimbali. Kwa ukimzungumzia Ginimbi ni mtu wa pati nyingi zaidi. Na mnamo mwaka 2020 tarehe 10 ya mwezi wa 10, ambayo hii ilikuwa inafahamika kama All White Birthday Party ndani ya mwaka 2020, siku ambayo Ginimbi alikuwa akitumia kumbukumbu siku yake ya kuzaliwa ambako alitimiza miaka 36. Hizi ni siku kabla tu Ginimbi kuja kupata mauti kwa ajali ambayo aliipata kupitia gari lake akiwa na watu mbalimbali ambao alikuwa nayo kwenye gari hiyo. Kwa mwaka 2020 hii ndio ilikuwa ni party yake ya mwisho zaidi ambayo Ginimbi alifanya, na ilikuwa ni party ambayo imehusisha watu mbalimbali maarufu, watu wenye pesa na marafiki zake ambao mara nyingi zaidi waga alikuwa akipenda kuwa nao kwenye party zake kubwa kama hizo ambazo waga zinakuwaga zinahusisha swala zima la matumizi ya mkwanja. Katika ajali ambayo ilitokea siku ya asubuhi ya tarehe 8 ya mwezi wa 11 mwaka 2020 ambayo ilipelekea kifo chake, unaambiwa Ginimbi tajiri mkubwa zaidi kwenye gari hilo alikuwa ametoka kwenye birthday ya rafiki yake ambayo vile inafahamika kama birthday ya aliyokuwa mchumbake ambaye alikuwa anafahamika kama Moana, rafiki yake huyo ambaye kwa usiku huo alikuwa wametoka kusherehekea kumbukumbu ya siku yake ya kuzaliwa, na njiani ndiko ambako walikuja kupata gari baada ya kugongana na Honda Blue ambayo ilisababisha Ginimbi kufa hapo hapo na wengine kuweza kufariki. Kwenye hilo gari kulikuwa na watu wengine watatu, Moana ambaye alikuwa ni mpenzi wake, Karim, lakini vile Alisha ambaye vile alikuwa ni mtu kutokea Mozambique. So unaweza kuona kabisa Ginimbi alikuwa ni mtu ambaye mara nyingi anapenda kufanya sherehe na sherehe zake alikuwa akifanya na marafiki zake, na hata kifo chake vile hakimkuta peke yake, bali kifo chake Ginimbi kilimkuta yeye pamoja na marafiki zake. Na moja ya story ya kutisha zaidi ni kuhusiana na kifo cha huyo mwanamke ambaye alikuwa naye kwenye hilo gari anayefahamika kama Moana. Moana ambaye mwaka mmoja kabla, mwaka 2019, alishawahi kuamka asubuhi na kupost kupitia mitandao ya kijamii na kuzungumzia namna ambavyo ipo siku anaweza akapata tatizo kubwa zaidi, na alizungumzia ama alitabiri kitu ambacho kilikuja kutokea mnamo tarehe 8 ya mwezi wa 11 mwaka 2020. Moana alielezea kifo chake na alizungumzia zaidi, alikuwa ni mtu ambaye alijiona kama anakosa pumzi, anaita msaada kwa watu na watu walikuwa hawawezi kumsaidia.
Na kiufupi hichi ndio kitu ambacho kilitokea siku ya tarehe 8 asubuhi ambako walipatwa na hiyo ajali. Moana na Ginimbi na wengine ambao walikuwepo kwenye hilo gari waliita msaada, na inavyoonekana watu walishindwa kuwasaidia kwa sababu gari liliwaka moto sana na mwisho siku gari kulipuka. Hii ilikuwa ni moja ya ajali mbaya zaidi, lakini scenario zote ambazo zimeendelea kutoka kwa Moana kutabiri kifo chake mwaka mmoja kabla, Ginimbi kuonekana kununua jeneza lake wiki moja kabla, na utajiri mkubwa zaidi, na hata kifo chake ambacho alikufa kwa gari lake ambalo lina takriban pesa nyingi sana. Hii yote ilionyesha ni hali ambayo imekuwa ni kifo cha kitata zaidi ambacho Ginimbi amekipitia yeye pamoja na marafiki zake, na kuonekana kabisa huenda ikawa ni hali ambayo inamhusisha kabisa moja kwa moja Ginimbi kuwa ni mtu ambaye alikuwa akijihusisha na mambo ya Freemason. Vile vile enzi za uhai wa Ginimbi alishawahi kukutwa na makosa kadha wa kadha ikiwemo madai ya udanganyifu, ambazo hizi ni kesi ambazo aliweza kuzishinda, lakini hizi ndo kesi ambazo vile zilimchafulia jina Ginimbi kwa mwaka 2014. Akiwa kama ni mtu tajiri sana, lazima akutane na vitu kama hivi ambavyo vilikuja kusababisha jina lake lichafuliwe zaidi kutokana na nembo ambayo Ginimbi alikuwa ameiweka kupitia mitandao ya kijamii. Tajiri mkubwa zaidi ambaye alikuwa akifahamika kwa kufanya parties nyingi ambazo zilikuwa zikitoa pesa mingi sana, akimiliki magari ya kifahari na nyumba za kifahari, lakini vile vile akimiliki wanawake wengi sana na mahususi zaidi wanawake ambao walikuwa kwenye ndoa. Nini mahusiano yake na nini ambacho alikuwa akikifanya zaidi ilikuwa ni kwa sababu ya pesa zake. Unahisi ni kwa nini Ginimbi maisha yake yalikuwa namna hii zaidi? Unaweza kudondosha comment yako hapa. Aidha ni wewe pia unaamini kwamba huenda Ginimbi alikuwa akijihusisha na masuala ya Freemason ama nini ambacho kilikuwa kikiendelea hapa hapo kupitia YouTube channel yako hii ya Planta Media.